Mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena. Sijui kwa nini kila napotaka kuchambua hivi vita vya Urusi na Ukraine, basi kuna kawimbo ka zamani huwa kananijia. Sasa leo nimekumbuka kawimbo fulani hivi walikuwa wanaimba, nafikiri wakina Muumini Mwinjuma. Kama utakumbuka, Amina, kuchoma choma kubaya, tamchoma choma mkweo aliyekuzalia kijana. Sasa ndo hii choma choma ya Zelensky imejikuta mwisho wa siku mpiga ukuta huumia mwenyewe, kwa sababu ya kile kinachoendelea huko Kursk. Ni kuwa Urusi imeongeza kasi katika operesheni dhidi ya uvamizi wa Ukraine mkoani Kursk. Kipigo kinachotembea huko sio kipigo cha kawaida, kutokana na Myahudi huyu Volodymyr Zelensky kwa kile alichoamua kukifanya na yeye kuita ni operesheni maalum. Taarifa ni kuwa Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetoa taarifa yake kuhusu operesheni maalum ya kupambana na jeshi la Ukraine kwenye eneo la mkoa wa Kursk kama ifuatavyo. Jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanamgambo 4,700 na vifaru 68 wakati wa operesheni katika eneo la Kursk nchini Urusi ndani ya wiki hii tu pekee. Kwa hiyo it means mpaka leo tunavyoongea hatujafunga bado mahesabu mpaka jioni, itakapofika jioni, lakini mpaka leo tunavyoongea wanajeshi 4,700 tayari Vladimir Putin amekwisha kuwalambisha mchanga, hawapo duniani. Kumbuka hawa askari ni baba kwa familia zao, wengine ni mama kwa familia zao. Kumbuka hawa askari wengine ni watoto kwa familia zao. Kumbuka hawa askari wengine ni mategemeo katika familia zao. Lakini Volodymyr Zelensky ameamua kuwatoa kafara. Zelensky ameamua kuwapeleka kwenye uwanja wa machinjio, ameamua kuwapeleka buchani kwa Vladimir Putin. Na zaidi ya askari hawa wa Ukraine 300 wameuawa katika eneo la Kursk katika operation iliyofanyika Jumatano pekee juzi ile, watu 300 wameuawa, askari 300 wameuawa ambao ndiko iko namna hiyo. Lakini vikosi vya Urusi pia vilizima mashambulio ya Ukraine karibu na vijiji viwili vya Kursk na kuzuia mashambulio yaliyokuwa yakielekezwa kwenye vijiji vingine vitano, ambapo kwenye operesheni hiyo Ukraine ilipoteza zaidi ya wanajeshi 45, kwa sababu Volodymyr Zelensky ameacha kulinda kule kwenye himaya ambako ni huku maeneo ya Donetsk, Zaporizhia kule huko, ameacha kulinda huko Dnipro, ameenda kuanzisha operation nyingine ambayo kifupi operation hii inamgharimu sana, hii operation ya Kursk. Lakini jumla ya hasara ya Kiukraine tangu mwanzo wa shambulio lao katika mkoa wa Kursk wa Urusi, kwanza wamepoteza wanajeshi zaidi ya 4,700, mizinga 65, magari 27 ya mapigano, infantry zile inajulikana hivyo. Lakini watu ambao pia ni wafanyakazi katika hiyo watu 53, kwenye silaha za magari 316 ya kivita na magari 133, bunduki 31 za mizinga zile kubwa. Lakini wamepoteza pia mabomu haya ya SAM, surface to air missiles matano. Wamepoteza pia lakini mifumo ya ulinzi wamepoteza, hii ikijumuisha sasa mifumo ya ulinzi ikiwemo mifumo ya ulinzi 9 kwanza, ambapo ni MLRS ikijumuisha mitatu na mifumo ya ulinzi ya HIMARS na mfumo mmoja pia wa MLRS, yani jumla sasa inakuwa ni 9. Vituo 6 pia vya kielektronic, vituo vya magari ya uhandisi pamoja na magari mawili ya vizuizi na gari moja la kusafisha mgodi wa UR77. Hiyo ni kutokana na chanzo kutokea huko Urusi. Lakini kampuni pia sasa, kampuni ya kijeshi ya Kimarekani imethibitisha uwepo wa askari wake mkoani Kursk nchini Urusi. Hii ni kampuni ya kijeshi ya Kimarekani. Taarifa inasema kampuni ya mamluki ya Marekani ya Forward Observation Group FOG ambayo inajulikana kwa uwepo wake nchini Ukraine na Israel imesema askari wake wanapigana sambamba na vikosi vya Ukraine katika eneo la Kursk. Tuliwahi kuambia hapa kuwa hii operation kwa Volodymyr Zelensky tunavyomfahamu, yeye peke yake asingeweza kwenda kuivamia Kursk. Lazima kuna usaidizi wa Marekani, lazima kuna usaidizi wa NATO pamoja na nchi zingine huko za bara hili la Ulaya. Kwa hiyo akaunti rasmi ya mitandao ya kijamii za Fog zimechapisha picha za askari wake inayobeba ujumbe unaosomeka wavulana huko Kursk, ikimaanisha eneo la Kursk. Manake wametoa ujumbe unaosema boys in Kursk, manake wapo huko. Lakini awali Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa kurugenzi kuu ya kijeshi na siasa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi na kamanda wa kitengo cha makomando wa Akhmat, kwa sababu makamanda wa Akhmat nafikiri watu wanawajua, alitoa taarifa kuwa mamluki wa kigeni pia waliingia katika eneo la Kursk kama sehemu ya vikosi vya Ukraine. Tumekuwa tukiongea hapa kuhusiana na ni namna gani wameweza kuvaa bendera za Ukraine, lakini wakijidai kuwa wao ni askari wapiganaji wa Ukraine, ili hali wao ni mamluk kutoka huko nchi hizo za magharibi. Wakati huo huo, kasi ya jeshi la Ukraine kusonga mbele katika eneo la Kursk, ikiwa ni pamoja na katika wilaya ya Sudzha, imedhibitiwa na jeshi la Urusi, kwa sababu Urusi na wao wanaenda na spidi mno. Ndio maana jana nikakuambia taarifa moja kuwa Marekani ameshtushwa na kasi ya jeshi la Urusi, namna ambavyo Urusi anaendelea kupigana vita, kwa sababu kasi ya Urusi ni kasi sio ya kawaida. Ndio maana taarifa ilikuwa inasema maafisa wa Marekani walikuwa wanajiuliza operesheni hii namna itakavyoisha. Kuanza hatukatai ndio ilianza. Kuanza Volodymyr Zelensky ndio alianza hii operation, lakini the way itakavyoisha wana wasiwasi, wana shida, wanashindwa kuelewa, kwa sababu wameshindwa kuelewa mikakati ya Vladimir Putin. Hii mikakati ni mikakati ya namna gani? Kwa sababu Vladimir Putin, kumbuka, huyu sio mtu wa kuchezea, huyu sio mtu wa mchezo mchezo, sio mtu wa kuweza kudili naye, kwa sababu watu hawajui kuwa ana mikakati na mipango, ni very strategic man, ni mtu ambaye ana mipango ya muda mrefu na kujua. Ni tofauti na Volodymyr Zelensky, anaanzisha operation ambayo hana malengo na hajui hii operation itaishaje ishaje. Matokeo yake sasa ndio kichapo anachokula huko maeneo ya Kursk, huku upande mwingine wa Donetsk akiendelea kupoteza mpaka himaya ambazo alikuwa amezishikilia, kwa sababu ilibidi awatoe askari kutoka upande huo na kuwapeleka eneo la Kursk, lakini bado kichapo kinaendelea, huku mtaalamu Vladimir Putin akiendelea kuwaangalia manyang'au na kuendelea kuona hawa watu wanafanya nini. Kwa hiyo haya au hizi ndizo taarifa ambazo nikaona nikuletee hapa mwanaukuu wa Mwafrika. Kipigo kinaendelea isivyo kawaida, kichapo kinaendelea isivyo kawaida, mpaka huko watu wanalia, wanasema laiti tungemsikiliza mama, na wengine wanawauliza nani aliwatuma. Wanashindwa kuelewa kwa sababu huko watu wapigwa nyundo za vichwa, watu wanakaangwa, watu wanakaangika vibaya kama majivu, yani watu wanachomwa kama mishikaki. Tungetamani mimi na wewe vita viishe jana, lakini vita bado vinaendelea. Na kuongea hivi si kana kwamba tunashabikia vita, hapana. Tunaleta tu taarifa ili watu waweze kuzijua. Mtu mmoja aliuliza, mbona mnaongelea sana taarifa za Urusi huko watu wanakufa, amuongelei za Afrika? Tunaongelea kule tukuonyeshe kuwa na wao sio miungu wale wazungu, na wao huwa wanakufa pia vile vile. Ndio maana unakumbuka kauli ya King Charles huyu wa Uingereza wakati vita vimeanza huko katika hilo eneo, wakati Vladimir Putin ameanzisha hiyo operation, aliongea kauli moja ilikuwa mbaya sana. Huyu mtawala wa Uingereza kwa sasa alisema, tumezoea kuona vita katika bara la Afrika watu wakiuana huko, lakini Ulaya hatujazoea kuona haya mambo. Ndio maana watu walipoti hapa, kwa sababu huku kwetu wameona sisi ni kawaida, sisi huku watu wakifa ni kama nyani tu, lakini kwao watu wakifa ndio watu. Ndio maana tunaripoti hapa. Huyu ndiye mtaalamu Vladimir Putin anayetunyoshea wahuni na manyang'au. Asanteni sana ndugu zangu.
Экипирован в бронежилете.